بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، ikiwa tuendelea na kusoma kitabu cha Riyadhus Salihin, na ikiwa tuko katika mlango wa tauba, babu taubati.
Hebu tuianzeni hadithi ya 21 kwa mujibu wa kitabu changu, hadithi ndefu. Hadithi hii vile vile inazungumzia tauba katika kile kisa cha Ka'b ibn Malik. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abdullah bin Ka'b ibn Malik, na yapokewa kutoka kwa Abdullah bin Ka'b bin Malik. Abdullah ni mtoto wa Ka'b bin Malik. Wa kana qaida Ka'b radiyallahu anhu min banihi hina amiya, na alikuwa huyu Abdullah bin Ka'b ndiye anayemuongoza Ka'b bin Malik, na ni katika watoto wake. Alikuwa anamuongoza Ka'b bin Malik wakati alipopatwa na upofu, yani alipopofuka macho Ka'b bin Malik. Sababu huko mbeleni katika utu uzima wake huko Ka'b bin Malik alipofoka macho. Na huyu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ni katika wale masahaba 12 waliotoka katika mji wa Madina, wakati huo inaitwa Yathrib, bado Uislamu haujaingia. Katika wale watu 12 walitoka kule wakaja mpaka Maka kumfanyia bai'a Mtume alayhi salatu wassalam. Mmoja ni Ka'b bin Malik. Katika ile al-Aqabatu al-Ula Mtume alayhi salatu wassalam alipofunga nao makubaliano, watu 12 wametoka Madina Yathrib wakaja mpaka Maka. Mtume alayhi salatu wassalam siku ile akakaa nao, wakakubaliana kwamba watamnusuru mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamuunga mkono kwa yale ambayo yametakiwa. Alafu Mtume alayhi salatu wassalam akamtuma kijana Mus'ab bin Umair, kijana wa Makka huyo, akamtuma aende nao kule Yathrib, akawafundishe dini, akawafundishe Uislamu na akawasomeshe Qur'an. Mus'ab bin Umair, na akafanya hivyo. Wakati Mus'ab bin Umair ni kijana maarufu katika mji wa Makka, yeye ni katika Muhajirin, katika watu wa kwanza sasa kuhama kutoka Makka kwenda Madina ni Mus'ab bin Umair, kwa sababu yeye alitumwa mapema, aliyokuwa ni mwalimu, akaenda huko, akaenda akawasomesha Uislamu, akawasomesha Qur'an Mus'ab bin Umair. Na ninyi mnafahamu Mus'ab ibn Umair, Mus'ab bin Umair ana wasfu mwingi, inatosha kabisa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika vita vya Badri yeye ndo alimpa raya katika upande wa Muhajirin, kushika ile bendera ya upande wa Muhajirin, jeshi la Muhajirin. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam hata ilipotokea vita vya Uhud kule hakumpa mtu mwingine bendera, alimpa Mus'ab bin Umair, na yeye akauliwa katika vita ile ya Uhud baada ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kufanya ule mukhalafa maarufu ule, baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuweka wale arrumat katika ile Jabalur Rumat, watu wale 50 aliwachagua, lakini Mus'ab bin Umair amempa raya, amempa bendera kuwaongoza Muhajirin. Sasa vita ilipokolea sasa, kwa sababu baada ya mukhalafa mambo yaligeuka kwa Waislamu, vita ikawa ngumu. Ameshika bendera kwa mkono wa kulia, alikatwa ule mkono Mus'ab bin Umair, akashika kwa mkono wa kushoto, akakatwa ule mkono, Afa akaukumbatia hivi, yani kipande hichi na hiki akaweka hivi na ile bendera ili mradi isidondoke. Akalengwa ule mkuki wa kifuani, alafu akadondoka akafariki Mus'ab bin Umair. Aliuliwa katika vita hiyo pia. Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam wakati anawatizama wale waliouliwa, akamkuta Mus'ab bin Umair, akasoma aya Mtume alayhi salatu wassalam, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Mtume alayhi salatu wassalam akasoma aya alipomuona Mus'ab bin Umair, akasema katika waumini kuna wale waumini wa kweli kabisa, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesema kweli, wameyasadikisha yale waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Faminhum man qada nahba, wako miongoni mwao wamemaliza muda wao wa kuishi. Wa minhum man yantadhir, na wako miongoni mwao bado wanaishi hawajamaliza muda wao. Wama badalu tabdila, wala hawajabadili kubadili, yani kwa maana wako vile vile. Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona Mus'ab akasema ana maneno ya wasifu mengi Mus'ab bin Umair na mengineyo. Kwa hivyo huyu ndio alitumwa kwenda kuwa mwalimu mwanzo wa Uislamu kule Yathrib, akawalingania watu mpaka ikafika mahala akatoka Yathrib akaenda kumbashiria Mtume alayhi salatu wassalam kwamba watu wamesilimu na Uislamu Madina una nguvu, kwa kazi aliyoifanya Mus'ab ibn Umair. Kwa hivyo kijana au mtoto wa Ka'b bin Malik ambaye ni Abdullah bin Ka'b bin Malik, قال, anasema sami'tu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, nimemsikia Ka'b bin Malik Allah amuwie radhi, yani kamsikia baba yake, yuhaddithu bihadithihi hina takhallafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk. Nimemsikia Ka'b bin Malik akihadithia hadithi yake wakati alipochelewa na akamuacha Mtume alayhi salatu wassalam katika vita vya Tabuk. Yani kwa maana Ka'b bin Malik hakwenda katika vita vya Tabuk. Kwa hivyo mtoto amemsikia baba yake anahadithia habari yake kuhusiana kule kuchelewa kwake kutokwenda katika vita vya Tabuk. Qala Ka'b, Ka'b anasema lam atakhallaf an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati ghazaha qat illa fi ghazwati Tabuk. Mimi sikuchelewa mimi, sikubakia nyuma mimi kutokamana na Mtume alayhi salatu wassalam, au kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam katika vita alivyopigana hata siku moja, isipokuwa katika vita vya Tabuk. Kwa maana anathibitisha vita vya Tabuk, hakwenda na Mtume alayhi salatu wassalam, alibakia nyuma. Yani mapigano yote ambayo Mtume alayhi salatu wassalam akayaendesha akahudhuria, isipokuwa vita vya Tabuk. Ghaira anni kad takhallaftu fi ghazwati Badri, kinyume na kuwa mimi pia nimechelewa, kwa maana sikwenda katika vita ya Badri, alibakia katika mji wa Madina. Vita ya pili hiyo. Ametaja vita ya kwanza ambayo hakwenda ni vita vya Tabuk, na vita hii ni ya pili, kwa maana vita ya Badri. Vita mbili hivyo hakwenda Ka'b bin Malik pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, na wala Mtume alayhi salatu wassalam hakumgombeza na kumsemeza maneno magumu yoyote ambaye amechelewa kwenda katika vita hiyo ya Badri. Walam yu'atib ahadun, wala Mtume alayhi salatu wassalam hakumgombeza na kumsemeza vibaya yoyote takhallafa anhu, yule ambaye aliyechelewa kutokamana na yeye katika vita vya Badri.
Inma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal muslimuna yuriduna ira Quraish, hakika si vingine katika hiyo vita ya Badri alitoka Mtume alayhi salatu wassalam na Waislamu wakiwa wanakusudia ule msafara wa Kikureishi, msafara ambao ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Sababu Waislamu wakiwa Madina, hawa washirikina hawa Abu Sufyan wakati huo kabla ya kusilimu walikuwa bado misafara yao ya kwenda Shamu huko wapi, misafara ile ya kibiashara walikuwa bado wanaifanya. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam aliposikia kuwa Makureishi msafara wao unarudi Maka, wakaona ndio fursa, kwa sababu wao pia kuna vitu vyao wamedhulumiwa, watakulipiza. Watu nyinyi mnafahamu wametoka Maka hawakutoka na kitu. Pale Maka ulikuwa uruhusiwi kutoka na kitu, kila kitu acha hapa, mali unaacha hapa, watoto utawaacha pale, una ardhi utaacha pale, una majumba we pale acha, we hama mwenyewe tukitaka. Ilikuwa Maka hiyo, kwa sababu Waislamu walikuwa katika dhaghat. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam aliposikia Makureishi hao wapita na msafara wao, akaona basi ni fursa tukalipize. Kwa hivyo wao walitoka Madina, yani Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na Waislamu walikuwa wanakusudia ule msafara wa Makureishi, na wao pia wakachukua vitu vyao walipize. Hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawakusanya baina yao na baina ya wale maadui zao, yani akawakusanya Mtume Waislamu pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam na wale maadui zao Makuraishi, ala ghairi mi'ad, pasi na ahadi. Yani wale Makuraishi walikuwa wajui kwamba watakutana na Waislamu, kwa sababu walikuwa na msafara wao wanarudi makwao, Waislamu wakawatokea. Almuhimu, habari zikamfikia Abu Sufyan, wakabadilisha njia, wakachange, msafara ukaongoka. Lakini sasa Makureishi wakasikia msafara wenu umetekwa na Waislamu huko. Wao wakaazimia wataenda kupambana na Waislamu. Abu Sufyan akatuma habari, jamani, si tuko salama? Wakasema hapana, lazima tuwaonyeshe. Kwa hivyo azma ikawa wao wakaondoka na wake zao, waliondoka na vitu vyao na wanyama, kwamba wakienda pale watafanya ya kuyafanya, watachinja wanyama wao, watakula, kwa sababu wanawajua Waislamu ni madhaifu tu, kama vile ambavyo walikuwa Maka kule, wanajua hivyo wao kwa akili zao. Abu Sufyan anambia jamani, rudini, tuko salama. Hawaelewi. Si ndio hiyo sasa wakakutana na Waislamu sasa, kazi. Waliuliwa, waliuliwa hasa vile vigogo vya Kikuraishi waliuliwa, mpaka watu wakajua kumbe Waislamu wana nguvu, na wao wakatambua hilo. Almuhimu, habari zao wenyewe ndefu pia huko, si tuendelee na kuona hii matni ya haya tunayoyasoma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawakusanya baina ya Waislamu, baina yao yani Waislamu, na baina ya maadui zao pasi na ahadi. Ka'b bin Malik anasema walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama lailatal aqaba, kwa hakika mimi nimeshuhudia bwana pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam lailatu al-aqaba, usiku ule au tumeugusia ule. Ka'b bin Malik alikuwepo, watu 12 tu ndio waliopambana wao, ikawa sababu ya kuingia Uislamu katika mji wa Madina. Wakaenda wakampa ahadi Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume akawatumia mwalimu, akawapa mwalimu ambaye ni Mus'ab ibn Umair. Hina tawathaqna ala alislam, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu. Kwa maana usiku huo wa Lailatul Aqaba ndio wale waliokuja kutoka Madina ndio walifunga ahadi juu ya Uislamu, wataunusuru, watamnusuru Mtume alayhi salatu wassalam. Wama uhibbu anna li biha mashhad Badr, Hiyo ibara bwana inatafsiriwa na ahlul ilmi, wanasema hivi: wala uhibbu anna li badalan minha badran, wala sipendelei kwamba mimi nimeshuhudia hiyo Lailatul Aqaba kuwa ndiyo iwe badala ya Badri. Ndiyo maana yake wanasema hivyo. Yani sina maana kwamba mimi kwa sababu nilihudhuria Lailatul Aqaba kwamba ndio nataka nifanye badala ya ile Badri. Kwa maana Badri mimi sikwenda, na sizungumzi hivi eti kwanza nifanye mukarana kwamba mimi madamu nimehudhuria hii basi yawa sawa na ile. Sivyo hivyo ndivyo wanavyofasiri ahlul ilmi hapo. Wa in kanat badrun, hata kama ikiwa ile vita ya Badri afkara fi nnas minha, yatajwa mno kwa watu kuliko Lailatu al-Aqaba. Lakini naam, vita ya Badri ina miza yake bwana, haiwezi kuwa sawa na Lailatu al-Aqaba, haiwezi kuwa sawa. Vita ya Badri ina miza mpaka Mtume alayhi salatu wassalam kamwambia Umar ibn al-Khattab, wama yudrik, ni kipi kitakachokujulisha wewe Umar ibn al-Khattab, la'alla Allah anna Allah, imekuja hivi, anna Allah attala'a fi qulubi ahli Badri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kaangalia katika nyoyo za watu wa Badri. Faqal i'malu ma shi'tum, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia watu wa Badri, fanyeni mtakavyo. Fa inna Allah qad ghafara lakum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekusameheni. Miza vita ya Badri huwezi kufananisha na Lailatul Aqaba, yani ina zile miza vita ya Badri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza msamaha kwa watu waliohudhuria vita ya Badri. Kaangalia katika nyoyo zao akajua hawa ni wa kweli, akatangaza fanyeni mtakacho, Allah akashakusameheni. Jambo dogo hilo. Ingekuwa wewe na mimi tungekuwa tunakanyaga watu vichwani leo. Nini, mimi nimeshuhudia Badri mimi. Ungejitanua wewe kwa sababu msamaha umekuja kwamba Allah amekusameheni nyinyi mlioshiriki vita Badri. Ungetusukuma humu shekhe, ungetupiga vikumbo sisi humu nini? Lakini maswahaba hawakuwa hivyo. Pamoja na jambo hili zito, wanatangaziwa msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakuwa hivyo. Walifanya kheri, wakapambana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana min khabari, Ka'b bin Malik anasema sasa, na ilikuwa miongoni mwa habari zangu mimi, yani habari zake za kuchelewa katika vita vya Tabuki. Wa kana min khabari, na ilikuwa miongoni mwa habari zangu, hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, wakati nilipochelewa kutokamana na Mtume alayhi salatu wassalam katika vita ya Tabuki, anni lam akun qat aqwa, hakika mimi sikuwa kat, yani maana hata mara moja, hata siku moja, mtu mwenye nguvu mno. Yani kwa maana anakusudia kusema hivi, mimi nilikuwa ni watu wenye nguvu wa kwenda katika vita hiyo. Anni lam akun qat aqwa, hakika mimi sikuwa hata siku moja nina nguvu, wala aisara minni, wala hakuna mtu alikuwa na wepesi zaidi kuliko mimi. Kwa maana kama nguvu ya kwenda nilikuwa nayo na wepesi wa kwenda mimi nilikuwa nao katika vita vya Tabuk, lakini pamoja na hivyo nimechelewa. Hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa, wakati nilipochelewa kutokamana na Mtume alayhi salatu wassalam katika vita hivi. Yani kwa maana mimi nilikuwa na nguvu, alikuwa na afya yake na siha yake na nguvu yake, kwa maana anaweza kashiriki, lakini pia alikuwa mwepesi. Hakuna mtu alikuwa mwepesi kama yeye. Upesi hapo inawezekana upande wa kipando, kwa maana alimiliki na alikuwa na uwezo wa kuondoka. Wallahi, anasema katika habari zake, anaapa kwa Allah, wallahi ma jama'tu qablaha Rahilatayn qattun, na hapa kwa Allah sijawahi kukusanya mimi kabla ya vita hivi vya Tabuk vipando viwili, hata siku moja mimi sijawahi kukusanya. Hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa, mpaka nikakusanya katika vita hivi vya Tabuk. Yani siku zote ilikuwa hana uwezo wa kukusanya vipando viwili, kumiliki vipando viwili, lakini katika vita vya Tabuk alimiliki. Ina maana ana wepesi wa kwenda, yani anaelezea habari zake ili ujue kwamba kweli huyu alikuwa na wepesi mno wa kwenda katika vita, lakini pamoja na hivyo hakwenda. Qadar Allah. Sasa anaelezea habari zake yeye, walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwa illa warra bighairiha, na wala hakuwa Mtume alayhi salatu wassalam anakusudia vita isipokuwa anaashiria eneo lingine kwa sababu ya usalama. Yani huwezi kwenda kupiga hapa ukasema nenda kupiga hapa, sasa jamaa si watapata habari. Bali warra min at-tawriya, alikuwa anafanya tauria, yani mfano anaenda kupiga hapa, anaulizia barabara ya huko, ukitaka kufika sehemu fulani, kwa hivyo wewe utamuelekeza huku, alafu yeye atajua namna ya kufika hapa, sio vile moja kwa moja nyoka sasa ninaenda kupiga hapa. Sasa wale majasusi si wachukua habari wawapelekee, si utakuta wamejiandaa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatumia njama hizo za kivita, anataka kuipiga hii, lakini anafanya tauria, aulizia kwingine, alafu wewe ndio ujue kwamba huyu anaulizia huku, kumbe yuko kwingine. Ndio tauria hiyo Yani mtu atamka kitu alafu wewe mwenyewe ukaelewa hivyo, wewe mwenyewe ndio umejielewesha hivyo, lakini yeye hajakusudia hivyo. Ndio tauria. Wanachuoni wanapiga mfano namna ya tauria ni kama vile wewe umechoka, hutaki sasa, unataka kupumzika, hutaki usumbufu, kuamshwa na mtu katika usingizi wako, ukamtafuta mwanao mmoja muelewa hivi, ndio huyu muelewa, akamwambia bwana, mimi nitakuwa hapa ndani nitapumzika, lakini shika hii fimbo hii, akija mtu yoyote kuniulizia basi chora duara pale kama ile wacheza hivi, baba yuko wapi? Mwambie hapa hayupo, hapa hayupo. Kwa hivyo yule mwenyewe yule aliyeuliza baba yuko wapi atajua hapa, hapa hayupo hapa. Kumbe yule mtoto amekwambia hapa kwenye hii duara hii mzee hayupo. Ni hakika hayupo hapo, tauria. Kwa hiyo umempita hivi, alafu yeye mwenyewe kajielewesha mwenyewe. Lakini angalia watoto wenu, tafuteni wale waelewa. Unaweza mwambia mtoto hivyo akamwambia aliniambia, lakini aliniambia kwamba atakuwa ndani, lakini akija mtu umeumbuka mzee. Kwa hivyo takiwa utafute mtoto muelewa, alafu unampanga.
Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bighairiha, na hakuwa Mtume alayhi salatu wassalam anakusudia vita, yani kuipiga sehemu, isipokuwa atafanya tauria ya eneo lingine, yani aulizie njia ya kwenda sehemu nyingine, sio anaulizia kama anakusudia kuipiga, asema hivi kutoka hapa kwenda pale, atazunguka hivi, ndio anakusudiwa hivyo. Hatta kanat tilka alghazwa, mpaka ikawa hiyo vita hiyo sasa, mpaka yawa hiyo vita, mpaka ikawa hiyo vita. Faghazaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akapigana hiyo vita Mtume alayhi salatu wassalam fi harrin shadid, katika joto kali, yani vita vile ya Tabuki alipigana Mtume alayhi salatu wassalam wakati wa joto kali. Wastaqbala safaran ba'idan, na akaenda safari ya mbali. Tabuki sio karibu kwa wakati huu, Akaenda safari ya mbali, masafa marefu sana kwenye hiyo vita. Wa mafaza, bali na akakata yale majangwa na mabonde kuelekea safari hiyo. Yani kuiendea hiyo vita ilikuwa kazi, kwa sababu ni wakati wa joto kali, lakini anaelekea safari ya mbali, anakata masafa marefu, mabonde, majangwa.
Mtume alayhi salatu wassalam kayakata kuelekea huko. Wastaqbala adadan kathiran, na ikaelekea idadi nyingi, kwa maana watu wakajibu, watu wengi walielekea katika vita hivi, kwa sababu inasimuliwa baadhi ya alfadhi kama watu 27,000, baadhi ya alfadhi zingine watu 30,000, zingine 40,000, yani watu walikuwa wengi sana katika vita hiyo. Fajalla lilmuslimin amrahum, akawawekea wazi Waislamu jambo lao, liyataahabu uhba, ili wajiandae maandalizi. Akawawekea wazi jambo lao kwamba jamani, sitoenda hivi safari hii, kwa sababu ni masafa ya mbali, anataka maandalizi, sio mchezo na wala sio karibu, kana kwamba habari zinaweza kufikia kirahisi, mbali. Kama akawekea jambo lao wazi Waislamu ili wajiandae na jambo lao, wafanye maandalizi ya hiyo vita. Liyataahabu uhbata ghazwihim, ili wajiandae wafanye maandalizi ya vita vyao, wajiandae na ile vita vyao. Fa akhbarahum biwajhihi alladhi yurid, biwajhihim alladhi yurid. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia Waislamu kule mahala anakokusudia kwenda kupiga, akawaeleza wazi kwamba jamani, hii ni masafa ya Tabuki, vita ya Tabuki, ili watu wajiandae, kwa sababu usije kadhani ni hapo ukafanya maandalizi madogo, ujiandae kweli. Walmuslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathir wala yajma'uhum kitabun hafiz, na Waislamu pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wengi, wala hakiwakusanyi wao kitabu cha mwenye kuhifadhi, kwa maana huwezi kuwaandika katika daftari wapiganaji wote, yani wengi walikuwa Waislamu pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Yuridu bidhalika ad-diwan, anakusudia ile daftari la kuandikishwa wale wapiganaji, kwa maana huwezi kuwadhibiti kwenye lile daftari la yule mwenye kuhifadhi, yani kwa wingi uliopo huwezi kuwadhibiti kwenye lile daftari la wapiganaji, kwa maana ni watu walikuwa wengi waliitikia kuelekea katika vita vya Tabuk. Qala Ka'b, Ka'b anasema faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba, na ni mara chache mtu anayekusudia kughibu, yani kutokuhudhuria kwa wingi huo, ni mara chache mno mtu akawa anakusudia kughibu, yani kutokushiriki, kutokuwepo katika hiyo vita, illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi, isipokuwa atadhani mtu huyo kwamba hilo litafichikana kwake, kwa maana hatajulikana. Si wengi, watu ni wengi waliohudhuria katika vita hiyo. Kwa hivyo hata mtu akighibu, kwa maana akakosa kwenda, mtu anaweza kadhani kwamba siwezi kujulikana kwa wingi huu. Qala Ka'b, Ka'b anasema faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba, na ni mara chache mtu akitaka kughibu, illa dhanna, isipokuwa atadhani anna dhalika sayakhfa bihi, kwamba jambo hilo litafichikana kwake yeye. Kwa maana akitaka kughibu, yani kuto kuhudhuria, hatojulikanwa kwa wingi uliopo. Yeye anajua kabisa, yeye dhanna yake kwamba hata nikighibu hapa, hata nikitoroka hapa, hata nisipohudhuria sijulikani hapa. Hudhani hivyo. Ma lam yanzil fihi wahyun min Allah, maadamu haujateremka kwa mtu huyo wahi kutoka kwa Allah, yani ukamfichua kwamba fulani hakuja bwana, fulani hakuja, yani mtu anadhani tu hili afichikana hili, siwezi kujulikana, maadamu wahi haujateremka. Ama ukiteremka wahi, hii ndio kiboko hiyo, ufichikani. Wahi utakutaja, utakumbua fulani hakwenda. Lakini kwa hali ya kawaida kama wahi hautateremka, unaweza ukaghibu wewe na mtu asijue kama haujahudhuria. Waghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Na akapigana Mtume alayhi salatu wassalam tilka alghazwa, vita hiyo. Kapigana Mtume alayhi salatu wassalam vita hiyo ya Tabuk, hina tabati thimar, wakati ule ambao matunda yamekuwa mazuri, kwa maana yaiva. Ni wakati mgumu huo, ule wakati ambao wakulima sasa wanatarajia kuvuna, alafu waambiwe tutoke sasa, alafu masafa yenyewe sio ya kwenda na kurudi kesho kesho kutwa, masafa ya mbali. Kapigana Mtume alayhi salatu wassalam vita hii ni ule wakati ambao matunda yanaiva, kwa maana wakulima sasa wanakusudia kuvuna, alafu hapo sasa waambiwa utoke. Kazi hiyo nataka ufunge moyo. Wadhilal tilka alghazwa hina tabat athimar wadhilal, na vivuli. Fa ana ilaiha asghar, na mimi katika jambo hilo, au kwenu kumekuja fa anna, katika fa ana hivyo hivyo, na mimi katika jambo hilo ni mwenye kuhitajia zaidi. Yani kwa maana wakati huu ambao Mtume alayhi salatu wasalam amepigana vita hii ni wakati ambao watu wanahitajia sana kubakia na kufanya maandalizi, kama ni kuvuna, kufanya nini, yani wafanye mambo yao. Ni wakati unahitajika kwa hakika. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akajiandaa Mtume alayhi salatu wassalam, walmuslimuna ma'ahu, na waislamu pamoja naye, kwa maana wakafanya maandalizi. Akafanya maandalizi Mtume alayhi salatu wassalam na waislamu pamoja naye Mtume alayhi salatu wassalam wakajiandaa. Fatafiqtu aqdu likay atajahaz ma'ahu, likay atajahaz ma'ahu, ikawa mimi kabla nasimulia najihimu, nafanya mapema ili nijiandae pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Yani anapambana ili ajiandae afanye maandalizi pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Fa arji'u wa lam aqdi shay'a, narudi sijafanya chochote. Watu wajiandaa huku, yeye apambana kwamba mimi sasa nataka nifanye maandalizi, ajihimu kweli kweli afanye maandalizi, aondoke pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, lakini mpaka muda wafika hajafanya chochote. Kumbukeni ni mtu ana nguvu huyo, kumbukeni ni mtu ambaye ana wepesi wa kutoka, lakini anatabata, anachelewa katika kuyafanya maandalizi. Wa aqulu fi nafsi, anasema na ikawa anasema katika nafsi yangu, ikawa najiambiza mwenyewe, anasema katika nafsi yake, ana qadirun ala dhalika, mimi naweza hiyo maandalizi haya, mimi naweza, ajiambiza mwenyewe. Lakini kila akienda jiandaa hivi hafanyi chochote, lakini sema mimi nina uwezo. Ana qadirun ala dhalika idha arad, mimi ninaweza hiyo maandalizi haya, nikitaka ninaweza, kwa sababu anaona sababu anazo. Falam yazal yatamada bi hatta istamarra binnas aljidd, na wala haikuacha kuendelea kujichelewesha mimi, kwa maana aliendelea kujichelewesha, kule kuchelewa, kuto kufanya maandalizi kwake yeye, hatta istamarra binnas aljidd, mpaka watu wakajiandaa, wakafanya maandalizi, wakaendelea kujiandaa kweli kwa kweli. Yeye aenda sema mimi naweza mimi, lakini hafanyi. Apambana, nataka nifanye maandalizi niondoke pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, hafanyi. Achelewa, achelewa, hivyo hivyo masiku yaenda, mpaka watu wakafanya jiddi katika maandalizi, wakafanya kweli kwa kweli katika maandalizi. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadiyan walmuslimuna ma'ahu, akawa Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo huyo aondoka pamoja na Waislamu. Yani msafara sasa umesimama, umeanza pamoja na Waislamu, yani Mtume mpaka aondoka. Walam aqdi min jihazi shay'a, wala sikumaliza katika maandalizi yangu chochote. Ana uwezo huyo, lakini aenda, mimi nina uwezo wa kujiandaa, lakini hakuna kitu anafanya. Mpaka watu wakafanya jidi, wakajiandaa kweli kwa kweli.
Na Mtume alayhi salatu wasalam akaanza safari pamoja na Waislamu, lakini Ka'b bin Malik hajafanya chochote katika maandalizi yake.
Thumma ghdawtu faraja'tu wa lam aqdi shay'a. Thumma ghdawtu faraja'tu wa lam aqdi shay'a, kisha nikajihimu, yani kwenda kufanya maandalizi. Faraja'tu, na nikarudi, walam aqdi shay'a, na wala sikumaliza chochote. Hiyo ndiyo hali ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Waislamu wanafanya maandalizi na watu wanahakikisha kwamba wako pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam katika ile vita ya Tabuk, lakini yeye anafanya juhudi ya maandalizi, ondoka mapema kwenda kufanya maandalizi, lakini cha ajabu anarudi hajamaliza chochote katika yale maandalizi ya safari ya vitani. Qala falam yazal yatamada bi hatta asra'u watafarata al-ghazw. Falam yazal yatamada bi, na iliendelea falam yazal, kwa maana haikuacha kuendelea, yatamada, tamada kwa maana ya istimrar, haikuacha kuendelea kwangu mimi bi hiyo hali, yani kwa maana ile hali ya kupambana afanye maandalizi, lakini yafika jioni mpaka arudi hajafanya chochote. Ndio anaizungumzia hiyo hali hapa. Falam yazal yatamada bi, na haikuacha kuendelea kwangu mimi ile hali ya kutoka na pambana nifanye maandalizi, iliendelea hali hiyo, kwa maana haikuacha kwake kuendelea hali hiyo, hatta asra'u, mpaka Waislamu wakafanya haraka, watafarata alghazw, na vita ikapita. Kwa maana watu sasa washafanya maandalizi katika mji wa Madina na watu washafanya haraka wanaelekea Tabuk, lakini bado yeye hajafanya chochote katika maandalizi. Watafarata alghazw, na vita ikapita, kwa maana watu wakaondoka kuelekea vitani, ule msafara ukaondoka. Qala fahamamtu an artahila faudrikahum, nikakusudia Ka'b bin Malik asema nikakusudia nipande kipando ili niwadiriki wao, ni kwa sababu msafara ushamwacha na yeye bado yuko katika mji pale, kila kipambana akafanya maandalizi yeye bado, na watu wameondoka, msafara ushamfutu, yani ushampita, msafara ushaenda. Sasa anasema nikaazimia, nikafanya hima, kwa maana nikakusudia, an artahila faudrikahum, nipande kipando ili niwadiriki wao. Yani nitapanda kipando nitawakuta katika hali hiyo. Kisha anasema faya laitani fa'altu, laiti kama mimi ningelifanya hivyo basi. Ile azma yangu ya kwamba sasa ifike mahala maadamu watu washaondoka, msafara ushasonga, basi azma yangu mimi sasa nipande kipando niwadiriki huko waliko. Laiti kama ningelifanya hivyo, kwa maana hakufanya pia. Faya laitani fa'alt, laitani mimi ningelifanya hivyo, laiti mimi ningelifanya hivyo. Kwa maana maadamu msafara ushaenda, mwenyewe alikuwa na azma, basi ngoja sasa nitaparamia kipando, nitapanda kipando niwadiriki. Lakini pamoja na hayo hakufanya hivyo. Asema yeye mwenyewe faya laitani fa'alt, laiti kama mimi ningelifanya hivyo. Yani hiyo azma yake kwamba sasa kwa sababu watu washaondoka, subiri sasa nipande kipando niende. Laiti kama ningelifanya hivyo, kwa maana hata kufanya hivyo hakufanya. Thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha bwana haikukadiriwa hilo kwangu mimi. Kwa maana hata ile azma yake sasa, ngoja maadamu msafara ushasonga, mimi nitapanda kipando nitawadiriki wao. Hakukadiriwa hivyo.
Qala fatafiqtu idha kharajtu fi an-nasi ba'da khuruji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yahzununi, na ikawa wakati nikitoka au pindi nikitoka kwa watu, yani kwa sababu washamwacha msafara, washamwacha kana amebakia katika mji wa Madina huyo. Fatafiktu idha kharajtu fi nnas, ikawa mimi nikitoka kwa watu, baada khuruji rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, baada ya kutoka mtume alayhi salatu wassalam, yani kwenda katika vita, yahzununi, inanihuzunisha mimi kwa sababu ashaachwa. Sasa akitoka apita mtaani huko, kwa sababu mtume ashamwacha na maswahaba washaondoka. Sasa akitoka akiwa mtaani huko anapata huzuni kwa sababu mwenyewe atakuja kueleza sababu nini kinamhuzunisha. Anasema anni la ara li uswa, hakika mimi sioni kiigizo kwangu mimi, kwa maana wale watu wema, watu wa kheri washaondoka. Yani anajikuta sasa kama mbona mimi ndo nimebakia. Sasa hilo ndio ilikuwa linamhuzunisha sasa, kwa maana kukicha hivi atoka kwa watu hivi, mbona mji huu watu wote wa kheri wale wameondoka, nimebaki mimi. Sasa hilo ikawa linamhuzunisha. Illa rajulan maghmusun alayhi fi nifaq, isipokuwa ninawaona watu wale ambao wameashiriwa. Maghmus wanasema ahlul ilmi ni wale watu waliotiwa aibu katika unafiki. Yani akitoka sasa kila kizunguka hivi anawakuta wale watu ambao wameaibishwa kwa unafiki. Yani kwa maana si wenzie tena, yani ile uswa vile mfano watu kama yeye hawako, watu washaenda huko. Sasa kila akitoka hivi, mbona siwaoni isipokuwa wale watu ambao wametiwa aibu kwa jambo la unafiki, kwamba ninaowaona hapa mjini tena ni wale wale wanafiki tu. Sasa hilo ikawa huyo mzee au huyu sahaba huyu linamhuzunisha sana. Au rajulan mimman adhara Allahu ta'ala min ad-du'afa, au ninawaona watu miongoni mwa wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa udhuru katika wale madhaifu, yani wale ambao hawawezi kwenda vitani. Laisa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj wala ala al-marid haraj. Mfano watu kama wale, mtu kipofu, mtu mgonjwa. Sasa wao wamebakia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashawapa udhuru, kwa maana wao hawawezi kuhudhuria safari ya vita. Kwa hivyo kila akitoka yeye Ka'b bin Malik kwa watu, ima anawaona watu ambao washaashiriwa na kuaibishwa, kutiwa aibu kwa lugha ya unafiki, kwamba fulani fulani mnafiki, au anakutana na watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa udhuru, kwa maana huyu hawezi pigana vita kwa sababu ya udhuru wake, huyu hawezi kuhudhuria vita na udhuru. Kwa hivyo ndio watu wanakutana nao huko. Qala walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Tabuka, na wala hakunikumbuka mimi Mtume alayhi salatu wassalam mpaka alipofika Tabuki. Kwa maana msafara ulisonga wakaenda, Mtume alayhi salatu wassalam hakumtaja wala kumkumbuka Ka'b bin Malik mpaka walipofika Tabuki. Na kule nyuma tumesoma kwamba watu walikuwa wengi, wengine wakasema kama 27,000, wengine 30,000, wengine 40,000. Wakati wanatafsiri maneno haya, mpaka Ka'b bin Malik anasema kwa ule uwingi wa watu, lau kama sio kushuka wahi ukataja kwamba fulani hayupo, haiwezi huwezi kujulikana kwamba haupo. Yani watu walikuwa wengi. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam hakumtaja Ka'b bin Malik na kumkumbuka isipokuwa alipofika Tabuk. Faqala wa huwa jalisun fi alqaumi bitabuk, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, na yeye hali ya kuwa amekaa kwa watu kule Tabuk, Mtume alayhi salatu wassalam akasema wakati amekaa na maswahaba zake kule Tabuki, ma fa'ala Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik kafanya nini? Sasa tayari ashakumbuka, ashatajwa sasa. Ashafika tayari Mtume alayhi salatu wasallam, na bado Ka'b yuko wapi? Yuko Madina. Alafu sasa huku yeye mwenyewe apata uchungu au na maumivu, apata huzuni, kwa sababu watu wanaokutana nao hakuna uswa, hakuna kiigizo kwake yeye, yani hakuna mfano wake. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipofika kule, amekaa kwa watu na masahaba zake, akamkumbuka Ka'b bin Malik, akauliza ma fa'ala Ka'b ibn Malik, Ka'b bin Malik kafanya nini? Na basi muoni, na ana haki ya kukumbuka, kwa sababu mwanzo tumesoma kwamba Ka'b bin Malik ni katika wale watu 12 wameipambania da'wa ikaingia katika mji wa Madina, wale ambao walienda kufanya bai'a fi al-aqabati al-ula, lailatul aqabati al-ula, wale ambao walimfuata Mtume alayhi salatu wassalam, wakaenda siku ule wakakaa maeneo ya Mina huko, wakapanga njama namna gani Uislamu utaingia Madina, watu 12 na Ka'b akiwepo. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akamkumbuka wakati amefika kule. Faqala rajulun min bani Salima ya Rasul Allah, akasema mtu mmoja baada ya kuuliza Mtume alayhi salatu wassalam akafanya nini Ka'b bin Malik, akasema mtu mmoja katika Banu Salima, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, habasahu burdahu wan nadhar fi atfaihi, hakuna kilichomzuia huyu asije katika hii vita isipokuwa yale mavazi yake, kwa maana ni mtu ajiona sana, achochewa hapo sasa, atiwa maneno sasa tena. Wanadharu fi atfaihi, tena ni kule ajiangalia, atfaihi inakusudia janibaihi, ajiangalia huku ajiangalia huku, yani mtu wa ndio kilichomzuia kwamba huyu Kaabu naye muulizia, hakuna kilichomzuia bwana, ni vile angalia huku upande huu, akijicheki hivi, wacha waende tu. No. Mzee ukipatikana tena anayeambiwa hivi ni amiri wa jeshi. Sasa uone umeisha Yani wewe unaambiwa maneno haya kwa amiru jeshi, na Mtume alayhi salatu wasalam ndio alikuwa hivyo. Alafu mtu sasa anamwambia yule amiri maneno haya Kama uko mbele ya hawa watawala wetu wa dunia, si mara watumbuliwa, Mwambie fulani ametumbuliwa hana kazi tena, huko huko kutoka taarifa fulani hana kazi huko, kwa sababu kuna azama tumepita namna hiyo, au sio? Huko huko uliko, kama ulipewa kazi site alafu wewe haupo, jamaa ametokea hivi, yuko wapi fulani? Hayupo. Huko huko uliko una kazi. Sasa huyu ni amiru jeish, anaambiwa maneno haya kwamba hakuna kilichomzuia Ka'b bin Malik isipokuwa kule kujiona tu, ajiangalia huku upande huu, nguo zake namna hii, basi hilo tu. Faqala lahu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, akasema Muadh bin Jabal kumwambia yule mtu mmoja katika Bani Salima. Alafu kumbukeni yeye mwenyewe Ka'b bin Malik ni katika Banu Salima pia, sababu ni katika wale wazee wa pale Madina pale. Kwa hivyo huyu anayezungumza ni katika kaumu ile, katika wale Banu fulani Banu fulani. Kwa hivyo ni mtu wa kwao katika jamaa zao huko wanazungumza hivyo. Kwa hivyo Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu akasema, bisa ma qult, umesema kitu kibaya sana hapo. Sasa anatetea heshima na hivi ndivyo yapaswa. Ikiwa mtu hujamjua kwa ubaya, anasemwa vibaya, wewe utakiwa usimame utetee hadhi yake na heshima yake. Hapana, hiyo maneno sio sawa. Sasa Muadh bin Jabal baada ya kuzungumza yule bwana katika Banu Salima, yeye akasema hapana, ewe mjumbe wa Allah. Tena mwambie yule bwana, bisa ma qult, kitu kibaya sana umekizungumza wewe, Kuhusiana na Ka'b bin Malik. Wallahi ya Rasul Allah ma alimna alayhi illa khaira, na hapa kwa Allah, ewe mjumbe wa Allah, hatujajua juu yake Ka'b bin Malik, hatujajua kwa Ka'b bin Malik isipokuwa khairi tu. Yani kwa maana si kama anavyosema huyu bwana. Amepata mtu wa kumtetea huko huko Tabuku, huko waliko huko. Na hii ndiyo khairi ya kuwa mtu wa khairi. Sasa kama sio mtu wa khairi ndio washindiliwa tu huko huko uliko. Muadh bin Jabal akazungumza maneno haya kumueleza Mtume alayhi salatu wassalam. Fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salatu wassalam akanyamaza. Yani baada ya maneno ya yule aliyomshutumu Ka'b na baada ya maneno ya Muadh, Mtume alayhi salatu wassalam akanyamaza. Fabainama huwa ala dhalik raa rajulan, baina ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam akiwa hivyo katika hali hiyo, yani kumezungumzwa maneno ya kushutumiwa Ka'b na Muadh anamtetea Ka'b. Sasa amebakia hivyo, Mtume alayhi salatu wassalam kanyamaza. Sasa akibakia, ikiwa amebakia katika hali hiyo, akiwa katika hali hiyo, raa rajulan, Mtume alayhi salatu wassalam akamuona mtu kwa mbali, na yeye huyu bwana anakuja katika vita ya Tabuk. Pale walipokaa Mtume alayhi salatu wassalam amuona mtu aja kwa mbali, mubidan. Mubidha, ahlul ilm wanasema labis albayad, amevaa nguo nyeupe huko. Mtume alayhi salatu wassalam akiwa katika hali ile, yamezungumzwa maneno yakajibiwa, Mtume akabakia hivyo, lakini akamuona mtu aja amevaa nguo nyeupe, na yeye pia anakuja katika vita hiyo ya Tabuk. Tumeelewana maana ya mubidha? Yani mtu ambaye anamuona Mtume alayhi salatu wasallam kwa mbali amevaa nguo nyeupe, sasa anaonekana kwa mbali. Yazulu bihi as-sarab, wanasema ahlul ilmi maana yazulu bihi as-sarab, amemuona mtu ana nguo nyeupe, ana taharrak kama vile yanavyotingishika yale mangati. Ndio maana ya maneno haya, yani kwamba kwa sababu yuko mbali amuona, hajamjua ni nani kwa ule umbali, lakini ile mtu aje hivi yataharrak wa yanhad, wanasema ahlul ilm. Mtu anatembea anakuja, na Mtume alayhi salatu wasalam amemuona kwa mbali, lakini bado hajamjua ni nani huyu anayekuja. Fabainama huwa ala dhalik, baina ya kuwa yeye Mtume alayhi salatu wassalam akiwa hivyo katika hali hiyo, raa rajulan mubidan, akamuona mtu mmoja amevaa nguo nyeupe, yazulu bihi as-sarabu, anataharak, anatingishika, yani ile sura jua likiwa linawaka mchana, alafu ukiwa mbali unaona kama kuna sura ya kucheza, kama vile maji yanacheza hivi, hasa hasa kwenye barabara ya lami, mazigazi hayo hayo. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akamuona huyo mtu kwa mbali akiwa anataharaka, anatembea, lakini yeye anasukumwa, yani kana kwamba anasukumwa na yale mazigazi. Yani amuona mtu aje huko kwa mbali, lakini pia hajamjua ni nani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kun aba Khaythama, kuwa Abu Khaythama, yani huyo anayekuja wewe kuwa Abu Khaythama. Kun aba Khaythama, kuwa Aba Khaythama, yani huyo anayekuja awe yeye huyo Abu Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama, ghafla kumbe ni huyo huyo, yani alipokaribia sasa aonekana ndio huyo huyo aliyomtaja Mtume alayhi salatu wassalam, huyo huyo Abu Khaythama, yani yule aliyemfikiria Mtume mbali wakati hamuoni, haonekani vizuri, hajulikani, akasema Mtume kuwa fulani, na ndio huyo huyo aliyemtaja Mtume alayhi salatu wassalam. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, ghafla kumbe ni Abu Khaythama al-Ansari, jina lake Abdullah ibn Khaythama min Bani Salim al-Ansari.
Jina lake ni Abdullah ibn Khaythama, na akawa yeye kweli. Wa huwa alladhi tasaddaqa bisa'i tamri hina lamazahu almunafiqun. Na huyu Abu Khaythama, Kaabu anasimulia, ni yule ambaye alitoa sadaka ya saa, ile pishi ya tende, hina lamazahu almunafiqun, wakati walipomuaibisha wanafiki. Yani watu wanatoa sadaka, kuna wengine wakatoa nyingi, lakini yeye mwenzangu mimi hana kitu, amepata pishi yake ya tende, akaichukua akaenda kutoa sadaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wanafiki wakamtia aibu, kwa sababu wanafiki wako hivi. Wale ambao wameleta kitu kingi kwa Mtume alayhi salatu wassalam walizungumza wanafiki, wakasema hawa bwana na wenyewe pia wanapenda kujionyesha hawa, yani wameleta kitu kingi, hawakuwa nyamazia, waliwatia dosari wale waumini. Wanafiki wakawazungumza kwamba hawa na wenyewe pia wanapenda sana kujionyesha hawa. Na huyu alileta kitu kidogo, pishi ya tende, pia akazungumzwa. Na wewe unafikiri Allah ana haja na hiyo? Na hivi ndio wanafiki walivyo, eh? Yaani wewe ukifanya jambo la maana huna maana, ukifanya jambo yani wewe kwao hauna kheri. Sasa huyu Ka'b bin Malik anasimulia, huyu ndio yule ambaye wanafiki walimsema wakamtia aibu kwa kutoa ile pishi ya tende, kwa sababu wako waliotoa nyingi. Na haya anayazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum, kama ilivyokuja katika suratu At-Tauba kule. Na wale ambao wanawasema vibaya wakawafanyia istihzaa wale wenye kutoa kitu kingi katika waumini, wakatoa sadaka nyingi, basi wale wanafiki pia wakawasema vibaya. Walladhina la yajiduna illa juhudahum, na pia wakawasema vibaya wale ambao hawajapata cha kutoa isipokuwa kadiri ya ile twaka walionayo, ule uwezo walionao ndio wametoa hicho, pia wamewasema vibaya. Sasa wale ambao walitoa kile kitu kidogo wakasema vibaya, ndio huyu Abu Khaythama ambaye Ka'b bin Malik anasimulia kuwa huyu ndio yule aliyetoa saa ya tamr, katoa sadaka wakati aliposemwa vibaya na kuaibishwa na wanafiki. Na mambo haya leo pia yapo. Kuna watu humu, we pambana katika kheri zako, we ukiwapa kitu hivi basi hata kushukuru, sema alhamdulillah, akakuombea dua jazakallah khair, hana. Ukimpa hivi melete bwana, si haki yetu. Alafu usipompa maneno pia, yani wewe ukimpa shida, usipompa pia ni maneno. Nakwambia siku hizi zile haki wenyewe wanakula wenyewe tu, wagawana wenyewe tu huko msikitini. Ukiwapa shida, usipowapa shida. Kazi tunachokisema yatakiwa kwa mtu anayemjua Mola wake, kwa sababu yeye amefanya kwa ajili ya Allah, aendelee kufanya tu. Yani asirudishwe nyuma kwa sababu ametoa akasema na hajatoa akasema, asirudishwe nyuma na hilo, aendelee kufanya kheri zake kwa sababu yeye ametoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamjaona kuna watu humu kwa munasaba huu, kuna watu humu watu wapambana wakafanya kheri, wakakusanya michele katika ile dia ya Ramadhani. Sasa kuna watu wanakuja kwa kuitikadi kwamba ni haki yao wao, tena kwa ugomvi kabisa, aitikadi kwamba hii ni haki yetu. Na mara nyingine akaona kwamba michele hii yatoka huko Bararabu imewalenga wao. Sasa mwaka wasipopata maneno pia kwamba imeletwa, lakini wamezuia wenyewe, wagawana tu huko msikitini. Jamaa, mbona nyewe mletewi kagawa? Kama lugha ndiyo hiyo. Kwa hivyo katika walimwengu wako watu wa sampuli hii, wewe fanya kheri utasemwa, usipofanya kheri utasemwa. Wewe utakiwa ufanye tu kwa ajili ya Mola wako. Qala Ka'b, Ka'b anasema katika habari yake, falamma balaghani anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafilan min Tabuk, wakati iliponifikia mimi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anaelekea hali ya kuwa anarudi kutoka Tabuk, yani aje huyo, yani mambo kule yashaisha sasa Tabuk, Sasa mtume anakuja kutoka Tabuk. Sasa ilipomfikia hilo Ka'b bin Malik, kwa maana mtume alayhi salatu wassalam anakuja sasa kutoka Tabuk, anarejea. Falamma balaghani, na wakati iliponifikia mimi habari, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume alayhi salatu wassalam qad tawajjaha qafilan min Tabuk, kuwa sasa aja kutoka Tabuk, kwamba anageuza anarudi huyo. Ilipomfikia Ka'b bin Malik habari hii, hadharani bathi, asema ikanihudhuria mimi, ikanipata mimi huzuni. Sasa hadharani bathi, ikanipata mimi huzuni. Fatafiqtu atadhakkaru alkadhiba wa aqulu, ikawa sasa nakumbuka uongo wa kuusema sasa, kwa sababu kule nyuma asema sikuwa na udhuru wowote, au sio? Maneno yake kule nyuma kwamba yeye ni mtu alikuwa na nguvu, alikuwa mwepesi wa kutoka. Sasa mtume arudi, nitamwambia nini? Akawa sasa kwenye akili yake anafikiria, mtatunga uongo gani nimwambie mtume alayhi salatu wassalam. Fatafiktu atadhakkaru alkadhiba wa aqulu, ikawa mimi nakumbuka nafikiria uongo wa kusema, yani kumwambia mtume alayhi salatu wassalam. Wa aqulu, na nasema hivi, bima akhruju min sakhatihi ghadan, hivi kwa kitu gani nitatoka mimi katika makasiriko ya mtume alayhi salatu wassalam kesho? Kwa sababu aje huyo, yani nitamwambia nini mpaka nielewe? Sasa huku anawaza ni uongo gani naweza nikatunga alafu nikamwambia nielewe, lakini wakati huo huo, hivi kwa jambo gani, kwa hoja ipi mimi nitatoka katika makasiriko ya mtume alayhi salatu wassalam kesho? Wa asta'inu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, na nikawa ninaomba msaada juu ya hilo kwa kila yule mwenye rai katika watu wangu, yani yule ambaye anamhisi kwamba anaweza kumshauri, amfuata, bwana wewe imeshakuwa mbaya, afu mtume aja, na mimi nilikuwa ni wepesi wa kwenda Tabuki lakini sijaenda, na mtume anakuja huyo, nasikia. Sasa yeye akawa anataka msaada kwa wale watu wake ambao anaona kwamba huyu anaweza kanishauri, yani aende ataka ushauri, yani kwa maana namwambia nini? Falamma qila inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qad adalla qadima, na wakati iliposemwa kuwa mtume alayhi salatu wassalam kwa hakika amekaribia kuingia, si yuko safarini bwana. Sasa aambiwa Kabu, yasema kwamba mtume alayhi salatu wassalam yuko karibu kuingia katika mji wa Madina. Zaha anni albatilu, ikaondoka kwangu mimi batili yote. Sasa aliposikia tu kwamba mtume ndio amekaribia kuingia, ile story ya kwamba sasa nitamdanganya nini, sasa nitatunga uongo gani, ile batili yote ikapotea. Zaha anni albatil, ile batili yote ikaondoka kwangu. Kwa maana kama kulikuwa na njama ya kumdanganya mtume alayhi salatu wassalam, aliposikia jamaa mtume aingia huyo, ule uongo wote ukatoweka kwake. Hatta araftu anni lam anju minhu bishay'in abada, asema mpaka nikajua kwamba hakika mimi sitaokoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, sitonusurika kutoka kwa mtume alayhi salatu kwa chochote abadan. Kwa maana mimi nimeshapatikana tu. Maana maneno haya kwamba mimi nishabanika, sitatoka kwa mtume alayhi salatu wassalam kwa namna yoyote. Mwenyewe Kabu asema nikajua hivyo. Fa ajma'tu sidqahu, asema sasa nikakusanya ule ukweli wake. Kwa maana hapa sasa inabidi niseme kweli tu, sababu nilipanga njama nitamwambia kadha kadha, lakini nimesikia hivi ameingia, anaingia tu, yuko karibu kuingia, uongo wote umepotea. Sasa hapa nikakusanya Ule ukweli wake tu. Kwa maana mimi naazimia kumwambia kweli sasa Mtume alayhi salatu wasallam. Akiniuliza mimi namwambia kweli tu. Ndio maana ya maneno hayo. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qadiman, na akawa Mtume alayhi salatu wassalam ni mwenye kuingia, ashaingia huyo Madina. Na akawa Mtume alayhi salatu wassalam ameingia, ni mwenye kuingia katika mji wa Madina. Wa kana idha qadima min safarin badaa bil masjidi faraka'a fihi rak'atayn, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akija kutoka safarini, akiingia kutoka safarini, anaanza kwanza msikitini, alafu anapata rakaa mbili, anataraka rakaa mbili. Alikuwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Akija kutoka safarini, basi break ya kwanza wapi? Masjidini. Alafu hii ni sunna mahjura. Hii ni sunna kwa hakika tumeihama. Hii sunna hii tumeihama sisi watu wa sunna. Nisikwambie watu wa bid'a. Huko ndo hamna kitu kabisa. Bali leo hata wewe mtu wa sunna yatakiwa tuifufue hii. Tukitoka safarini tuingie kwanza masjidi, wataraka rak'ataini kwanza. Alafu ndo habari ya nyumbani. Lakini leo wewe mtu wa sunna ukifanya hili na mkeo akijua, akajua kwamba umekuja huko msikitini, utasema wewe na mkeo ndio sunna hii tuifufue, alafu tuelimishe watu wetu. Utaambiwa umetuacha siku zote hapa, alafu umekuja baki na wenzio huko msikitini, kwani usingewahi nyumbani? Yaani huo ni ugomvi wa kwanza. Haya majumba yetu yalivyo, yatakiwa sisi tuwaelimishe bwana, safari sunna kabisa. Ukitoka safarini kwanza unaanza msikitini, break hiyo unaswali rakaa mbili, alafu hapo ndio sasa sunna hii tuifufue ni ikhwa, kwa sababu ni sunna mahjura, sunna iliyohamwa. Wa kana idha qadima min safarin badaa bil masjidi faraka fihi rak'atayn, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akija kutoka safarini anaanza masjidi kwanza, yani afikia msikitini, faraka fihi rak'atayn, na anaswali ndani ya huo msikiti rakaa mbili. Thumma jalasa linnas, kisha sasa ndio anakaa kwa ajili ya watu. Sasa hapo ndio kusalimiana, safari bwana ilikuwaje, lakini kwanza msikitini rakaa mbili ndio wakaa sasa. Falamma fa'ala dhalika, wakati alipofanya hivyo, kwa maana ashaingia, ameingia msikitini, amepata rakaa mbili, jaahu almukhallafun ya'tadhiruna ilayhi, akajiwa yeye na wale watu waliochelewa, wale ambao waliachwa huku nyuma hawakwenda vitani. Mukhallafun wale ambao walitakhallaf, hawakuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam katika vita. Aliposwali rakaa mbili akakaa pale msikitini, jaahu almukhallafun, akajiwa na wale waliochelewa kwenda vitani. Sikaa wametuambia bwana, alikuwa akitoka kwa watu huko mtaani anawakuta watu tu, mbona sina kiigizo kama mimi hapa. Ona watu wale ambao wameashiriwa wana unafiki wale ndio anakutana nao huko mtaani. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kupata rakaa mbili, kuswali rakaa mbili, akakaa hapo, akajiwa na wale ambao hawakwenda vitani, katika wale ambao wametiwa aibu ya unafiki wale. Ya'tadhiruna ilayhi, wakawa wanampa udhuru yeye Mtume alayhi salatu wasalam, wanatoa udhuru kwake. Yani mtu ajitetea, mimi bwana sikuja, nilikuwa na udhuru huu na huu na huu. Alafu hili si jambo la ajabu, kwa sababu ni wanafiki. Mnafiki anakudanganya tu. Idha haddatha kadhab, wana shida gani yeye? Yeye akizungumza sema uongo. Kwa hivyo kwake sio ngumu. Sasa angalieni mtu mwenye imani kama Kaabu bin Malik, sahabi. Yeye ametunga tunga uongo, lakini Mtume alipoingia tu uongo ukapotea wenyewe. Lakini hawa wanafiki hawa wao wakaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakampa maneno rundo rundo ya uongo. Kwa maana mimi nilikuwa na udhuru kadha kadha kadha. Yani wakawa wanajitetea hivyo kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wayahlifuna lahu, na wakawa wanamuapia yeye, wallahi kadha kadha. Wayahlifuna lahu, Na wakawa wanamwapia yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Wakanu bid'an wa 80 rajulan, na walikuwa watu 80 na wengi, eh? Na ndio maana Kaabu bin Malik akitoka mtaani kukutana na wao, eh? Watu 80 na ni wengi. Walikuwa hao watu 80 na, kwa sababu neno kalima bid'a ni idadi min athalath ila tis'i, ila tis'i au ila tis'i. Bid'i ni idadi, neno bid'i ni idadi kuanzia 3 mpaka 9. Hiyo idadi iko katikati, yani hairuhusu kutafsiri 10 wala hairuhusu kutafsiri chini ya hiyo 3, hairuhusu hivyo. Kwa hivyo akisema walikuwa watu 80 na akatumia neno bid'u, imma 83, 84, 85, lakini hairuhusu kutafsiri chini 82, hairuhusu idadi hiyo, wala hairuhusu vile vile kuvuka 89 ukasema 70, hairuhusu pia. Kwa hivyo hao watu walikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam kujitetea na kutoa udhuru wao na kumwapia Mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa watu 80 na. Ndio ile alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf. Katika suratu Yusuf kule Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea yule Yusufu alikaa miaka mingapi katika jela, au sio? Miaka mingapi? Akasema Allah, walabitha fi sijni bid'a sinin, alikaa Yusuf katika ile jela, bid'a ndio hiyo, sinin. Sasa hapo wewe uruhusiwi kutafsiri ili neno hili kwamba ni miaka miwili au miaka 10. Wewe cheza hapa katikati kwamba Nabiiullah Yusuf alikaa kuanzia idadi hii mpaka idadi hii, alikaa kule jela. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hili pia katika Qur'ani, Alif Lam Mim, ghulbati Rum, wa Roma wameshindwa. Hiyo bushira ikaja kwa Waislamu, kwa maana Wafursi Wafarisi ndio watawashinda wa Roma, kwa sababu wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam kulikuwa na dola mbili kubwa, kama leo tungeita ile super power. Kulikuwa na dola zile mbili kubwa kabisa, Wafaris na Warum kule walikuwa wanakindana kweli kweli. Kwa hivyo Qur'ani ikateremka ikabashiria kwamba Waroma hawa wameshindwa, yani Wafaris watawashinda. Fi adna al-ard, katika ile ardhi iliyo karibu na wao, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlib, na wao baada ya kuwashindwa wao watashinda. Watashindwa kwa muda gani? Allah akasema fi bid'i sinin, kwa kipindi cha miaka hiyo, yani kuanzia hii 3 mpaka hapo 9 hapo, bila kuvuka hapo. Kwa hivyo hawa wanafiki hawa walikuwa hivyo hivyo bid'a wa 80 rajulan, 80 na faqabila minhum alaniyatahum, Mtume alayhi salatu wassalam akawakubalia wao ile dhahiri yao. Sio amekuja kuleta udhuru bwana, mimi nilikuwa kadha, nilikuwa na udhuru kadha, udhuru kadha. Mtume alayhi salatu wassalam faqabila minhum, akawakubalia kutoka kwao alaniyatahum, ile dhahiri yao, yani kile walichokisema Mtume akawakubalia. Wabayahum, na akawapa bai'a wao. Wastaghfara lahum, na akawaombea maghfira wao. Wa wakala sarairahum ila Allah ta'ala, na akaelekeza ile siri yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wamemwambia mimi nilikuwa na udhuru, huyu ana udhuru, yeye akawakubalia ile dhahiri yao. Ama ile ukweli wao, kile kilichoko ndani ya nafsi zao, kile kilichofichikana, Mtume alayhi salatu wassalam akakiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yeye ndo anajua zaidi. Kabu anasema hatta jitu, mpaka nikaja mimi sasa. Kumbukeni ule uongo umepotea, Ameamua kukusanya ule ukweli wake. Asema hatta jitu, mpaka nikaja mimi.
Yani yeye mwenyewe Ka'b bin Malik, kwa maana sasa ndio yeye aingia sasa. Falamma sallamtu tabassama tabassuma almughdab, nilipomsalimia Mtume alayhi salatu wassalam alitabasamu kutabassam kwa mtu aliyeghadhibika au aliyeghadhibishwa. Hao wengine wamekuja, bwana mimi nilikuwa kadha, nilikuwa kadha, nilikuwa na udhuru kadha. Haya sawa, akawakubalia. Alipokuja Ka'b bin Malik akamsalimia Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam tabassama tabassuma almughdab, alitabassam kutabassam kwa yule aliyokasirishwa. Mtakujua huko kutabasamu kukoje. Yanatabasamu mwenyewe anasema utabasamu ambao kutabasamu ambao kwa mtu aliyekasirishwa kabisa. Yani wamuona kabisa huyu hayuko sawa na mimi huyu. Thumma qala ta'al, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema kumwambia Ka'b, njoo bwana, njoo. Njoo. Anasema Ka'b bin Malik, faji'tu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nikaenda huku natembea mpaka nikakaa mbele yake. Yani kwanza ile tekniki ya kwanza ile kumsalimia tu, kuna ishara ishaonekana, halafu anamwambia taali, njoo bwana Ka'b. Ajua kabisa hapa nimekuisha hapa. Fikirieni ndugu zanguni, sio hii habari kama hivi tunavyoizungumza. Hebu muwe na tasawuru nyingine. Ni nani Mtume alayhi salatu wassalam? Alafu namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa akiheshimiwa na maswahaba zake. Alafu hali ndiyo hii. Wewe fikiriaje? Kwa sababu leo tukizungumza habari hii, unaona habari nyepesi. Yani Mtume kaghadhibika, anatabassam kwa kughadhibika hasa. Alafu anamwambia njoo bwana, njoo. Ka'b sema nikaenda natembea mpaka nikakaa mbele yake. Faqala li, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kuniambia mimi, ma khallafak, ni nini kilichokuchelewesha wewe Ka'b? Yani kwa maana usije katika vita. Ma khallafak, ni kipi kilichokuchelewesha Ka'b bin Malik mpaka usije katika vita? Alam takun, hivi wewe hukuwa, yani Ka'b kad ibta'ta dhahrak, hukuwa wewe umenunua kipando chako au umetafuta kipando chako? Yani wewe kilichokuchelewesha nini na usije katika vita? Hukuwa wewe umetafuta kipando au umenunua kipando? Qala faqultu au qala qultu, Ka'b anasema nikasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni wallahi law jalastu inda ghayrik min ahli dunya. Ka'b anasema mimi wallahi, ewe mjumbe wa Allah, mimi wallahi lau kama ningekaa mbele yako hapa kwa mtu mwingine, lau kama ningekaa hapa kwa mtu mwingine usiokuwa wewe katika watu wa dunia, yani kwa maana asiyekuwa nabii wa Allah, yani ingekuwa mtu mwingine hapa nilipokaa usiokuwa wewe, ni katika watu wa dunia tu, la raaitu anni saakhruju min sakhtihi bi'udhrin, ningejikuta mimi nimetoka katika makasiriko yake huyo mtu kwa udhuru ambao ningempa. Yani lau kama ningekuwa sio mbele yako hapa, ningekaa mbele ya mtu mwingine tu, mimi ningejikuta nishatoka katika makasiriko yake, katika hayo makasiriko yake na ghadhabu yake, yani kutokana na ule udhuru ningempa mpaka angenielewa. Maana ningemlaza huyu mpaka ningemsomesha lugha elewe, mpaka angenielewa. Lakini huyu sasa ni mtume wa Allah. Tena anasema laqad utitu jadala, mimi nimepewa hoja, ni mchezo mimi nimepewa hoja, najua hoja. Yani kwa maana ningekaa mbele ya mtu mwingine usiokuwa wewe nabii wa Allah, mimi ningejikuta mimi nishatoka katika makasiriko yake, katika ghadhabu yake, kwa udhuru ambao ningempa. Kwa hakika mimi nimepewa hoja.
Na haya ni maneno ya kweli. Angalieni haya maneno yanavyosimulia, yana ufasaha wa hali ya juu. Yani haya maneno yenyewe anayesimulia utajua huyu mzee alikuwa fasaha. Kwanza urefu wa hadithi, alafu amepangilia. Hii ni dalili kwamba huyu kweli amepewa hoja. Huyu ukisimama naye huyu anakutoa. Walakinani wallahi laqad alimtu, lakini mimi wallahi hakika ninajua, lakini mimi wallahi hakika ninajua, la in haddathtuka bihadith, la in haddathtuka alyawm haditha kadhibi, mimi hakika wallahi ninajua lau kama nikikuzungumzisha wewe leo maneno ya uongo, ha? Wallahi laqad alimtu, wallahi ninajua, la in haddathtuka alyawma, lau kama nikikuzungumzisha wewe leo haditha kadhibin, maneno ya uongo, tarda bihi anni, utaridhia kupitia maneno hayo kwangu mimi, yani kama utaniridhia mimi nikizungumza leo maneno ya uongo hapa utaniridhia. La yushikanna Allahu yuskhituka alayya, na hivi haraka haraka Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia wewe juu yangu mimi. Yani kwa maana mimi nitakudanganya, leo nitakudanganya hapa, lakini ninahofia hivi Allah subhanahu wa ta'ala haraka haraka atakukasirikia wewe kwa ajili yangu mimi, kwa sababu utanikubalia uongo wangu. Wa in haddathtuka haditha sidqin, na ikiwa nitakusimulia maneno ya ukweli, maneno ya kweli, yani katika majlisi yangu hii nikikuzungumzisha maneno ya uongo, nahofia Allah subhanahu wa ta'ala haraka haraka atakukasirikia. Na ikiwa nitakusimulia maneno ya kweli, tajidu alayya fihi, utanighadhibikia mimi kuhusiana na maneno hayo. Yani nikikuzungumzisha maneno ya uongo utaridhia wewe, lakini haraka haraka nachohofia Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia wewe juu yangu. Na ikiwa nitakuzungumzisha maneno ya kweli, wewe utanikasirikia. Tajid maana ghadhabu hiyo, taghdab maana yake hapa. Tajidu alayya fihi, utanikasirikia mimi wewe katika hayo mazungumzo. Inni la arju fihi uqba Allah azza wa jalla, lakini mimi ninatarajia katika mazungumzo yangu mwisho mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho mwema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana sasa wacha tu nikwambie ukweli, maana yake nikikwambia maneno ya uongo utanikubalia, utaniridhia, lakini Allah atakukasirikia. Lakini nikikwambia maneno ya kweli utanikasirikia mimi, utanighadhibikia. Lakini mimi natarajia mwisho mwema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio khairi ya ukweli. Alafu imani hiyo, yani huyu ile imani inamsukuma aseme kweli. Anasema Ka'b bin Malik, wallahi ma kana li min udhri. Kimeng'aa. Ambia wallahi mimi sikuwa na udhuru wowote bwana. Kwanza ameweka mkadima akazunguka hivi, lakini anamwambia wallahi ma kana li min udhri, wallahi mimi sikuwa na udhuru wowote. Wallahi ma kuntu qat aqwa wala aisara minni, wallahi sikuwa mimi hata siku moja mwenye nguvu zaidi wala mwenye wepesi zaidi kuliko mimi. Yani hakukuwa, yani mimi kwa maana nilikuwa na wepesi zaidi na nilikuwa na nguvu ya kuondoka kwenda vitani. Ndio nakusudia hivyo kama wallahi mimi nilikuwa na nguvu na nilikuwa na wepesi, yani kwa maana hakuna mtu alikuwa na wepesi kuliko mimi. Mimi nilikuwa na wepesi na nguvu ya kuondoka kwenda vitani. Ka'b bin Malik anasema wallahi ma kana li min udhrin, wallahi mimi sikuwa na udhuru wowote. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aisara minni, wallahi sikuwa mimi hata mara moja mwenye nguvu zaidi Wala hakukuwa na mwenye wepesi kuliko mimi. Hina takhallaftu ank, wakati nilipochelewa kutokamana na wewe, yani nikachelewa nikabakia Madina nikakuacha wewe ukaenda katika vita. Kwa maana mimi nilikuwa na wepesi, nilikuwa na nguvu wakati nimebakia katika mji wa Madina.
Qal faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Ka'b, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, amma hadha faqad sadaq. Mtume alayhi salatu wassalam amma huyu amesema kweli. Angalia watu wote waliokuja 80 na hao, Mtume akusema hivyo. Ka'b aliposema hivyo, Mtume akasema huyu kasema kweli. Kisha akamwambia faqum hatta yaqdi Allahu fik, simama mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu kwako wewe. Wewe nenda bwana, simama nenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu kwako. Kazi mpya hiyo sasa. Yani hukumu inatoka hapo tayari mtu unaanza kuwaza sasa, kwa sababu hii ni hukumu ya hapo kwa hapo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amma hadha faqad sadaq. Mtume alayhi salatu wassalam akasema amma huyu kwa hakika akasema kweli. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, simama kwa maana simama, ondoka mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu kwako wewe kuhusiana na kadhia yako hiyo. Wasara rijalun min bani Salima, na wakaja wakawa watu katika Banu Salima, wakaja watu katika Banu Salima, fattabauni, wakanifuata mimi. Banu Salima ni katika jamaa zake hao, sababu yenyewe pia ni katika Banu Salima. Sasa watu wakawa katika Banu Salima wananifuata mimi, faqalu li, wananiambia mimi, wallahi ma alimnak adhnabta dhanban qabla hadha, wallahi ma alimnak, wanamwambia watu katika kaumu yake, katika jamaa zake, wallahi hatujakujua wewe, adhnabta dhanban, umefanya dhambi yoyote, kabla hadha, kabla ya dhambi hii. Sisi wewe Kabu bwana hatujakujua umefanya dhambi yoyote kabla ya dhambi hii. Laqad ajazta fi alla takuna i'tadharta ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika umeshindwa katika jambo la kuwa umetoa udhuru kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Umeshindwa kutokutoa udhuru wewe kwa Mtume alayhi salatu wassalam, bima i'tadhara ilayhi almukhallafun, kwa udhuru ule ambao wametoa kwa Mtume alayhi salatu wassalam wale waliochelewa wakakosekana kwenda vitani. Yani wewe umeshindwa wewe kutoa udhuru kama ule waliotoa wale walioshindwa kwenda vitani, waliokosa kwenda vitani. Wewe umeshindwa pia, na sisi hatujakujua wewe umefanya dhambi yoyote kabla ya hii. Jamaa zake hao wanasema tena, wanamwambia faqad kana kafika dhanba istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lak, kwa hakika ilikuwa inakutosheleza wewe hiyo dhambi yako, inakutosheleza wewe ule msamaha wa Mtume alayhi salatu wassalama kwako. Yani kwa maana wewe ungedanganya tu, alafu ile dhambi yako ile ilikuwa inakutosha ule msamaha wa Mtume alayhi salatu wassalam kwako. Kwa sababu kaambiwa maneno, kaambia simama nenda mpaka Allah hukumu kwako wewe. Sasa jamaa zake anamwambia sasa wewe hatujakujua hata umefanya dhambi moja kabla ya hii, si wewe ungetoa udhuru kama ulivyotoa watu wengine, alafu ilikuwa inakutosheleza wewe kwa hiyo dhambi yako ile istighfari ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu alikuwa anaombea maghfira wala watu udhuru wanaenda zao, ilikuwa inakutosha wewe ule msamaha wa Mtume alayhi salatu wassalam ulikuwa unakutosha kwa wewe, kwa maana wewe ungedanganya. Qal Kabu anasema fa wallahi ma zalu yuannibunani
Hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fa ukadhiba nafsi. Kaabu anasema wallahi hawakuacha kunilaumu mimi wale jamaa zake, wallahi waliendelea kunilaumu mimi, kwa maana hawakuacha kunilaumu mimi, hatta aradtu, mpaka nikataka, an arji'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikataka nirudi kwa mtume alayhi salatu wassalam, fa ukadhiba nafsi, nikaikadhibishe nafsi. Yani kwa maana arudi sasa, akamwambia unajua mtume, nilikuambia mimi sikuwa na udhuru, lakini nilikuwa na udhuru mwingi mimi. Yani kwa maana jamaa sasa wanamlaumu. Sasa akaona hapa, yani akili yake sasa yeye akakusudia yani arudi tena kwa mtume alayhi salatu wasallam akaikadhibishe, yani kwa maana yale maneno aliyosema mwanzo yale akayakadhibisha. Thumma qultu lahum, kisha nikawaambia wao, yani wale jamaa zake walikuwa wanamwambia wewe subiri, ungemwambia mtume hivi tu, ilikuwa inatosha ile istighfari ya mtume kwako. Asema thumma qultu lahum, kisha nikawaambia wao, hal laqiya hadha ma'i min ahadin, je, amekutana na hili lililolikuta mimi hili, amekutana na hili yoyote pamoja nami? Yani kuna yoyote ambaye amehukumiwa kama mimi hivi? Yani hichi kilichonipata mimi kuna yoyote yeye kimempata? Ndio maana yake sasa. Kwa maana msiba wa watu wengi bwana. Kwa maana hichi kilichonipata mimi hiki kuna yoyote amekutana nacho? Kwa maana hii kuambiwa na wewe pia simama mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumu juu yako. Hii kuna yoyote imempata? Qalu na'am, wale jamaa zake wakasema ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulan, wamekutana na hilo pamoja nawe, yani mfano wako wewe, watu wawili. Qala mithla ma qult, qala mithla ma qult, na hao watu wawili wamesema mfano wa maneno uliyosema wewe. Yani wenyewe pia walienda walipouliza nini na wewe, akasema bwana mimi sikuwa na udhuru wowote. Watu wawili wakawa watu wangapi? Watatu. Mkabu kuna wenzie wawili. Waqila lahuma mithlu ma qila lak, na wameambiwa wao mfano wa maneno yale yale ulioambiwa wewe. Yani nyinyi simameni au simama mpaka Allah hukumu kwenu. Qala qult, Kaabu anasema nikasema, man huma, ni nani hao wawili? Yani hao ambao wamekutana na kizaazaa kama changu, ni nani hao wawili? Qalu, wakasema, yani wale watu ambao walikuwa na mlaumu Kaabu wakasema sasa, Murara bin Rabi' al-Amri, mtu wa kwanza ni Murara, wa Hilal bin Umayya al-Waqifi, na mtu wa pili ni Hilal ibn Umayya al-Waqifi, naye pia akakutana, hao wawili pia wamekutana na yale ambayo wamekutana na wewe. Qal, Kaabu asema, fadhakaru li rajulaini salihaini, wale mabwana wakanitajia mimi watu wawili wema kabisa. Yani kwa maana Murara ni mtu mwema na Hilal pia ni sasa akapata ile kidogo kumbe bwana sio peke yangu, kuna wenzangu wawili, kwa sababu waliotajwa nao pia ni watu wema. Qad shahida Badra, hawa watu wawili wameshuhudia Badri, yani wamepigana vita ya Badri. Hawa watu wawili ambao wametajwa kwamba kuna watu wawili nao pia ni mfano wako, hawa wameshuhudia vita ya Badri, wamepigana Badri. Fihima uswa, kwa hao watu wawili mimi nina kiigizo kabisa, kwa maana yani ni watu wema. Yani hapa kapata kujiliwazia hapo. Unajua ukiwa peke yako lakini yeye alipoambiwa watu wenye alafu akiwacheki anawajua ni watu wema, iko namna fulani, yani akapata taslia kwake, akapata maliwazo. Qala famadaitu hina dhakaruhu mali, nikaenda bwana waliponitajia mimi hao watu wawili nikaenda, kwa maana kawafuata jamaa zake sasa, jamaa zake katika shida.
Lakini pia ni jamaa zake, kwa maana ni masahaba wenzie, lakini katika shida hii wako pamoja. Sasa alipotajiwa watu wawili hao, yeye akaenda. Anaendelea Kaabu kusimulia, anasema wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kalamina ayuha thalatha min baini man takhallafa anhu, na akakataza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana maneno kuzungumzishwa sisi. Mukatwa huo, Huu ni mukatwa sasa, huo ni mukatwa. Yani kakataza Mtume alayhi salatu wassalam kuzungumzishwa sisi, yenye sisi watu watatu, yani sisi tumekatazwa kuzungumzishwa. Min baini man takhallafa anhu, baina ya wale watu wote waliochelewa kwenda katika vita, sisi watu watatu ndio tumezuiliwa kufanya mazungumzo na watu, kwa maana mkato juu yetu. Yani katika wale watu wengine 80 na wale wanazungumza na watu tu, lakini sisi watu watatu tumepata kibano. Kitu kigumu hicho, mukata. Unaweza kuona ardhi ambayo kila siku ulizoea sio ardhi hiyo, mpaka yale majengo ulikuwa unayazoea utaona sio majengo hayo, kwa sababu watu wote. Alafu Mtume akatangaza mukata, ina maana Mtume anasikilizwa na maswahaba watu wote, maswahaba wote. Sasa watu kujipeleka hivi, salamu alaykum, ucheke hivi, hakuna maneno. Kwa hivyo watu wale watatu wakapigwa mkatwa kuhusiana na kuzungumzishwa. Qala fajtanabana an-nasu, anasema Kaabu, watu wakajiweka mbali nasi, wakajiepusha na sisi, sababu tumekataliwa sasa kuzungumzishwa sisi, watu wakajiweka mbali na sisi. Au qala, au akasema Kaabu bin Malik, taghayyaru lana, watu wakatubadilikia sisi. Wale wao walikuwa wanawajua wale, lakini kwa sababu ni amri imetoka, mambo yamebadilika, watu wakawabadilikia. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard, mpaka ikawa ardhi ni mbaya katika nafsi yangu. Anakusudia hivi, yani ule muamala tena na watu, yani mambo yamebadilika kwa ujumla, mpaka ile ardhi ambayo alikuwa anaijua ikawa mbaya katika nafsi yake, kwa maana tena hapatoshi. Wale jamaa zako umezoea kuzungumza nao, kija salamu alaykum, salam, mwelewana kweli kweli, alafu ghafla yawa sasa hakuna kuzungumza nao, da, jambo lishakuwa baya. Fama hiya bil ardi allati a'rif, na wala hiyo sio ile ardhi ambayo nilikuwa ninaijua mimi, yani kwa maana ardhi imebadilika, watu sio wale ambao walikuwa wanazungumza nao, mambo ishakuwa mbaya, kwamba sio ile ardhi ambayo alikuwa anaijua. Falabithna ala dhalika 50 laila, tukakaa katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Tukakaa katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Fa amma sahibai au sahibaya, ama wale masahiba wangu wawili, wale wenzangu wawili wale, yani Murara na Hilali, ama wale wenzangu wawili, fastakana waqa'ada fi buyutihima yabkiyan, wale wakakaa katika majumba yao wakajituliza, na wakakaa katika majumba yao wanalia tu. Yani wale wenzie Kaabu wawili ambao wamepata mtihani kama ule wa Kaabu, wale walijilazimisha na majumba yao, wakabaki katika, wakakaa katika majumba yao wakawa wanalia tu. Wa amma ana, amma mimi, Kaabu huyo sasa, wa amma ana, amma mimi, fakuntu ashabbu alqaum, mimi nilikuwa mkibarubaru wa watu, maana nilikuwa kijana mwenye nguvu. Ama mimi, kwa sababu ni kweli wale watu wawili walikuwa ni watu wazima, yani Murara na mwenzie Hilali walikuwa watu wazima. Kwa hivyo wale hukumu imetoka, hakuna kuzungumzishwa, wakabakia majumbani kwao tu wanalia wanalia. Ama mimi, Kaabu anasema, nilikuwa ni watu ashabul qaum, ni yule shabu katika wale watu, maana nilikuwa na nguvu zangu mimi. Wa ajladahum, na nilikuwa ni mwenye nguvu wao, kwa maana mimi nilikuwa, fakuntu akhruju, na nilikuwa mimi ninatoka, mimi sikubaki nyumbani nalia bana.
Mimi nilikuwa ninatoka fa ashhadu salata ma'a almuslimin, na ninashuhudia swala pamoja na Waislamu, kwa maana naenda kuswali na Waislamu. Hivyo hivyo kigumugumu, hakuna kuzungumza na watu, lakini natoka swala imeadhiniwa msikitini, imekimiwa huko huko. Utakuja kuona yule Kaabi alikuwa anamvizia Mtume alayhi salatu wasallam, anamsalimia salamu alaykum, alafu mwangalia kwa lile jicho la umu lile, anaitikia. Yani yeye alikuwa anajichanganya, ndio maana ya maneno haya. Wale wazee wawili, watu wawili wakibaki nyumbani kwao, wakabakia nyumbani kwao wanalia tu, wamejilazimisha na nyumba, kabakia huko, mkato wamekolea. Lakini Kaabu yeye asema nilikuwa natoka, naenda huko huko na swali pamoja na Waislamu huko msikitini, elekea huko huko mbele kwa mbele.
Nadhani ikhwa, hadithi hii ni ndefu sana na muda umeenda. Sisi tuwe tunaikata hadithi hii, hatuwezi kuimaliza siku moja, na mara nyingine wala sio siku mbili. Ninyi mkiangalia katika sofahati zenu huko mtaona urefu wa hadithi. Kwa hivyo itakuwa tunaikata hivi hivi. Kwa hivyo ningeomba tuishie hapa kwa leo, tuje tuendelee biidhnillahi alkarim katika siku ya darsa yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.